Mungu amekufanyia nini kupitia madhabahu hii, kupitia mtumishi wa Mungu Pastor Richard? Kuna jambo Mungu amefanya, unaweza ukashare na mtazamaji wetu na msikilizaji wetu pia. Karibu sana.
Amen. Ni mengi sana Mungu amenitendea katika kanisa hili la Mbeya City Church kupitia mtumishi wa Mungu Richard. Ni mengi, siwezi kueleza yote kulingana na muda, lakini kiufupi nilikuwa na mgonjwa wangu, mdogo wangu Dorcas, alikuwa na shida ya upumuaji, hawezi kupumua, hawezi kula. Ilikuwa ni shida, kila chochote anachoweka mdomoni anatapika. Wakati mwingine alizuiliwa baadhi ya vyakula asili. Lakini baada ya kuombewa, tuliombea ibada iliyopita ya Jumapili, akaombewa.
Ndio.
Baada ya hapo akaruhusiwa na mchungaji Richard kwamba ale chochote. Tulivyotoka ibadani tukaenda kujaribu chakula ambacho amezuiliwa asile. Akala vizuri na mpaka dakika hii hajatapika. Na katika kupumua alikuwa anatembea na mashine kwenye pochi yake wakati wote. Sasa hivi ameacha nyumbani na ni mzima na anapumua vizuri. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
Kwa hiyo ni kwamba tatizo lake ilikuwa na tatizo la upumuaji.
Ndio.
Na hilo tatizo limedumu kwa muda gani kwake?
Ni kama miaka 2. Kwa sababu mpaka shule ikawa shida, akaacha.
Oh.
Akifika shuleni, yuko darasani, hawezi kupumua, anajitupa, anajitupa.
Oh.
Sasa hivi yuko vizuri na anaweza akaanza hata masomo.
Wow.
Yeah.
Lakini pia umesema kuna vyakula alizuiliwa, lakini kabla pia ulisema kwamba ulizungumza ya kwamba alikuwa kila chakula chochote, kile chakula anarudisha change kwa lugha nyingine, ama tunaweza tukasema kile chakula anatapika.
Ndio.
Na hilo tatizo pia limedumu kwa muda gani kwake?
Miaka. Ni kama kwa kutapika ni miezi kutapika, lakini kuumwa ana miaka kama 3-4 tangu yuko form 3.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo saizi hiyo shida ya upumuaji haipo tena.
Haipo.
Na hata akila chakula chochote
anakula vizuri Ndio.
na harudishi change. Oh, Mungu ni mkuu sana.
Amen, amen.
Kwa kweli ni nzuri sana sana. Na mtazamaji, haya ni matendo makuu ambayo Mungu ametenda kwa mdogo wa Tumaini. Nafikiri wakati mwingine utamuona huyo mdogo wake atakuwa nasi, utamsikia yeye mwenyewe jinsi alivyokuwa anajisikia na Mungu amefanya nini katika maisha yake.